Wasee, kuna hii politics inaendelea na si fiti hata kidogo. Hii si politics, hii ni full blown matusi championship. Mazee, Kenya imefika place yenye leaders wanabonga design ingine mbaya sana kuliko boys wa mtaa. Sahii si debate na manifesto, ni matusi kibao. Na hii story yote ilianza tu kimchezo. Former DP Rigathi Gachagua akiimitate current DP Kithure Kindiki, akamuita jamaa wa Soprano.
Wewe Soprano, hata kama unataka kutisha Wameru, Wameru hawezi tishwa ni mtu ya sauti yako. Ni fire si fire, ni noma si noma, ni fire si fire. Hiyo ni sauti ya kutisha Wameru, hiyo ni sauti ya kutisha Wameru. Mimi nauliza Soprano, ukitaka heshima mwambie Kasongo aambie Faruk awache kupiga wewe kofi, then utapata heshima.
Kindiki akasema zii, akaita Riggy G Goliath. Mazee akasema mtu hawezi mshuu. Hii ni time yake ya kushine.
Wamitego bye bye. Bye bye. Wamitego bye bye. Bye bye. Wewe kwenda huko bwana na uachane na mimi. Wewe Goliathi. Wewe Goliathi. Wewe Goliathi. Ukiwa deputy rais, badala ya kusaidia rais, ulienda kupigana na rais, ndio ukafukuzwa. Wachana na mimi. Sasa mimi ndio nimekalia. Wachana na mimi.
Watu wakatake kama banter ya kawaida, but sasa hapa ndio mambo ilianza kuwa mwecheche mbaya sana. Pale Kiambu, Riggy G akaenda all out. This time target ikakuwa Prezo mwenyewe.
Lakini uzuri hata akiwa na hiyo pesa yote halali. Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu? Eh? Mumeona? Hii mtu ako na mabilioni ya pesa, lakini hala, si ndio? Na hatutawacha alale. We'll make sure, William Ruto, you are not going to sleep for the next 15 months. Utalala ukifika Sugoi.
Prezo naye ni nani? Direct bila break, akarespond live bila filter.
Wacheni kujifanya bwana, wacheni ufala, wacheni kutubeba ujinga. Kwanza mi nauliza wengine waende gym kwanza, wacheni kula chakula mingi, tumbo karibu inapasuka, kichwa karibu inapasuka, mnalala kwa mkutano mchana, hata hewa mnaharibu. Kwendeni kabisa.
But sasa hii ya Prezo mazee iliguza wengi, hadi Matiang'i akasema zii, hapa lazima nibonge.
Mimi sijui.